Harakati za Mwaikenda zinaendelea kukuletea yaliyojiri katika ziara ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Na hapa nawaletea Katibu wa Itikadi, Uenezi na Mafunzo CPA Amos Makalla akisisitiza kwamba wakati wa uchaguzi chama hicho kitawapelekea wananchi wagombea wenye sifa na wasiokuwa na makandokando.
Ni wazi kwamba kwa takwimu zilizopo kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni wazi kwamba ushindi upo wazi, lakini tunachohangaikia sasa hivi ni ushindi wa heshima, ushindi wa asilimia kubwa, nayo ni 99.999. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Niwaombe, muda utakapofika, ameeleza katibu wa organization, uchaguzi unashinda kwa idadi ya kura. Anayepata kura nyingi ndio anayetangazwa. Niwaombe, daftari la wakazi litakapofika, tujitokeze kwa wingi, maelfu, tukajiandikishe ili kuwa na uhakika wa ushindi kwa Chama cha Mapinduzi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi ndio katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Nataka niwahakikishie CCM itawaletea wagombea safi wasio na makandokando ambao wako tayari kuwaletea wananchi maendeleo. Hapo vipi? Hapo vipi? Mko tayari? Mko tayari? Wananchi wa mkoa wa Mwanza, Rais Samia huku hadaiwi chochote zaidi ya kumpa ushindi wa kishindo kwenye serikali za mitaa, na yeye mwenyewe ni fomu moja. Sema fomu moja, fomu moja urais ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tuna uhakika Samia Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo niwaombe sana tuhakikishe tunakichagua Chama cha Mapinduzi.
Aliyowaletea tukio hili kutoka hapa uwanja wa Furahisha jijini Mwanza ni mimi Richard Mwaikenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.